Kulikuwa na mjane akalia mbele ya hakimu asiyeogopa Mungu. Alirudia, hakukata tamaa. Haki ikapatikana mwishowe. Yesu akasema kwa wazi, Je, Mungu hatowatetea wake wamwitao mchana na usiku? Yeye husikia kilio chao.
Usikate tamaa kuomba, Mungu husikia sauti yako. Endelea kuomba kwa imani, majibu yako njiani.
Usikate tamaa kuomba, Mungu huangalia moyo. Unyenyekevu humpendeza, neema yake yakutosha.
Wawili wakapanda kuomba, mmoja akajiona mtakatifu, mwingine akainama chini. “Mungu nihurumie mimi mwenye dhambi.” Yule aliyenyenyekea akahesabiwa haki, sio kwa matendo bali kwa neema. Kwa maana ajikwezaye atashushwa, na ajinyenyekezaye atainuliwa.
Usikate tamaa kuomba, Mungu huangalia moyo. Unyenyekevu humpendeza, neema yake yakutosha.
Usikate tamaa kuomba, Mungu huangalia moyo. Unyenyekevu humpendeza, neema yake yakutosha. Yesu akasema,
“Waacheni watoto,
Ufalme ni wa walio kama wao. Imani safi,
moyo wa kweli
ndiyo mlango wa kuingia.
Kipofu na kijana tajiri, Yesu, Mwana wa Daudi,
nihurumie!
Akaendelea hata alipokemewa na macho yakafunguliwa.
Lakini kijana tajiri alihuzunika alipoitwa kumfuata Yesu. Kwa Mungu yote yawezekana, lakini moyo unaoshikilia mali hauachilii.
Yesu aliwaambia mfano kwamba imewapasa kuomba siku zote, wala wasikate tamaa.
Kila ajikwezaye atashushwa na ajinyenyekezaye atainuliwa.
Acheni watoto wadogo wanijie, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Ukipungukiwa na jambo moja, fuate.
Yaliyoshindikana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Ee Bwana, nifundishe kuomba bila kukata tamaa. Nipe moyo wa unyenyekevu kama mtoto. Nisaidie kuacha chochote kinachonizuia kukufuata, kwa maana yaliyoshindikana kwa wanadamu yawezekana kwako. Katika jina la Yesu, amina.
Usikate tamaa kuomba,
Usinyamaze kumwita Yesu.
Kwa Mungu yote yawezekana.
Ufalme wake uko karibu.
Yeah, Yesu, tufundishe kuomba bila kukata tamaa. Tujalie mioyo ya unyenyekevu na imani ya watoto. Amina.
Maombi ya kudumu huleta majibu. Mungu huangalia unyenyekevu wa moyo. Imani ya kweli haikatishwi tamaa. Ufalme wa Mungu ya walio